Nisikize Shemu. Nilipokuwa msituni, hapana usiogope.
Hadi ushaanza kuniogopesha.
Nilipokuwa msituni kwenye msitu wa Malingile, nilikutana na ustazi kule na akiwa kwenye fukushani za hapo kutafuta dawa.
Ndio.
Lakini ghafla akawa amefariki.
Unasema?
Ndio kama hivyo Shemu nilichokwambia.
Kuwa serious. Hebu kuwa serious yani. Sio kweli. Mimi mume wangu hajafariki. Sanjay, nakuheshimu sana. Naomba tusivunjiane heshima kwa kitu kidogo.
Hivi Shemu, unafikiri kwamba ni nani wa kuletea taarifa tofauti na mimi? Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namfahamu Shemu. Au ile swala ningekaa nalo mpaka lini?
Amekufa afu hapana.
Hapana Shemu, inabidi uamini.
Yaani labda amekufa mwingine ila sio mume wangu mimi yani. Mungu wangu.
Hamna Shemu.
Usinishike hapana. Mimi mume wangu hajafa. Tunaelewana vizuri? Mume wangu mimi yuko hai tena. Wewe usije ukarudia tena kuniita siku nyingine unaniambia mambo ambayo hayaeleweki. Wewe unahisi sigara zako zimeshakuchanganya akili. Mimi mume wangu hajafariki. Ustazi wangu mimi yupo. Tena usije ukarudia tena siku nyingine kuja kuniambia habari kama hizo.
Maana natiririka jasho. Kalijua hilo kajificha mbali bana, ndo maana dunia ina imani nyingi sana. Huyu anataka chungu, yeah, kwa kuamini miungu, huku anamuomba Mungu, yeah, nachanganyikiwa mimi. Mungu uko wapi?
Oh. Niambie.
Bosi, ndugu zako wamezikataa hizi pesa.
Kwamba?
Ndugu zako wamezikataa hizi pesa na wanadai kuwa hawana ndugu huku mjini.
Oh, wamezikataa hizo pesa na wamedai hawana ndugu mjini, si ndio? Okay. Hebu hizo pesa zitumie kwa matumizi yako. Kwa sababu wao wamezikataa, mimi sina shida nazo. Tumia hizo pesa.
Nizitumie kwa matumizi yangu mimi.
Ya, tumia hizo pesa kwa matumizi yako, usijali.
Lakini bosi, huko kijijini ndugu zako wana maisha magumu.
Fanya kazi yako, yasio kuhusu achana nayo. Nimekwambia tumia hiyo pesa. Kitu kingine, fanya kilichokuleta. Usitaki kuchimbua chimbua vitu, sawa eh? Mambo mengine achana nayo. Na mimi natoka, kuna kazi nimekuachia, kazi ya kufanya. Kuna mzigo naenda kufuatilia, nikute tumemaliza hiyo kazi, sawa?
Nikusindikize?
Hapana, usijali. Na mimi niko sawa tu. Usijali.
Mungu uko wapi? Maana natiririka jasho, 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 maana natiririka jasho, jasho.
Sawa.
Shikamoo.
Baba mjambo.
Jambo.
Habari zako shule?
Nzuri. Kaka Sanjay, mbona kama huko sawa? Shida nini?
Mimi niko sawa mdogo wangu, sijali kuhusu hilo.
Kaka, lakini hizo sigara ni hatari kwa afya yako.
Poa. Kwa masuala ya fegi yanaingiliana nini? Kwa kutoka shule fuata yako, umenielewa? Tushaanza kufundishana sasa hivi au sio? Umekuwa. Poa, masuala ya shule shule. Masuala yangu na fegi ya kuhusu, umenielewa? Tusianze kuelekezana elekezana hapa pigo za kishamba hapa, umenielewa? Kuja nikuchimbe.
Kaka, shuleni tumeambiwa tuenda kwenye ziara.
Naam. Ziara.
Ndio.
Mmeshakuwa marais au sio?
Hapana kaka.
Sasa ziara ya nini?
Tunaenda kutalii katika msitu wa Malingile.
Msitu?
Wa Malingile.
Nasikia, naomba unisikize kwa makini, sawa?
Dadake ametoka, ila kuna mdogo wake.
ila amesema anakuja sasa hivi tu.
Dadangu hayupo, ametoka kidogo. Kwa hiyo akirudi atakuja tu kukupa pesa yako.
Nisikilize wewe binti. Kuona mimi nimetia mguu wangu hapa kuja kuchukua pesa yangu ya kodi sio jambo dogo. Nimeacha mambo yangu mengi ya kufanya.
Hapana, dada akirudi tu atakuja kukupatia pesa.
Hapana, hapana, nini nyumba yako hii wewe?
Akija tu atakuja kukupatia pesa yako.
Nahitaji pesa yangu ya kodi. Nimechosha chenga chenga, kama mwezi kusanyeni kila kilicho chenu humo ndani na muondoke.
Mwalimu aliyekuagiza kwamba muende kwenye msitu wa Malingire, mwambieni yeye aende. Na hilo swala sihitaji kulisikia kwenye hii familia. Sijui tumeelewana? Maswala ya msitu wa Malingire, msitu wa Malingire hapo nyumbani kwangu sihitaji kuyasikia. Sijui tumeelewana? Potea basi. Alafu napozungumza
Wewe fanyeje? Mbona wafukuza wadogo zako hivi unawakaripia?
yaani mama wadogo zangu changamoto kubwa sana yani. Ni bora wakaniletea matokeo, nifikiri kwamba ataniletea matokeo kwamba wamefaulu. Alafu naitoa kwamba wameambiwa na walimu wao kwamba kwenda kutalii. Msitu wa Malingire mama.
Jamani mwanangu, wakataze kabisa wadogo zako, huo msitu mbaya mbaya.
Hii nyumba mimi sijajenga kwa ajili ya kuja watu kukaa bure. Alafu ko we hapa siku hizi unaishi na dadako toka yule boya boya si mume wake yule nani si apotee. Ha? Ko mnaishi nyie tu hapa siku hizi, si ndio?
Naishi tu na dada yangu, tuko tu wawili tunaishi na dada yangu.
Sasa sikia. Baada ya hapa si tutaonana au tuzungumze mawili matatu. Ila sio tuonane, pesa yangu ya kodi msinilipe. Akija dada yako mwambie nataka pesa yangu ya kodi. Nimemaliza.